Wa mtazamaji wa Bongo Connect, leo tunaenda kumzungumzia mshambuliaji na mchezaji wa kimataifa Mbwana Ally Samatta. Mbwana Ally Samatta alizaliwa tarehe 23 Desemba mwaka 1992. Ni mchezaji wa mpira wa mguu wa Tanzania anayecheza nafasi ya mshambuliaji katika klabu ya Aston Villa nchini Uingereza na nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Yes, Mbwana Samatta alianza kucheza soka la kulipwa katika klabu ya Africa Lion mwaka 2008 nchini Tanzania. Alisajiliwa na klabu ya Simba Sport Club mwaka 2010 ambapo alicheza kwa nusu msimu tu kabla ya kujiunga na klabu ya TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Alicheza kwa miaka 5 ndani ya TP Mazembe na kujijengea nafasi katika kikosi cha kwanza cha klabu hiyo. Mbwana Samatta mwaka 2015 alishinda taji la mchezaji bora wa mwaka wa Afrika na kumaliza msimu akiwa mfungaji bora wa mashindano ya klabu ya bingwa Afrika CAF Champions League na kuisaidia klabu yake kushinda taji hilo. Mbwana Samatta alijiunga na klabu ya KRC Genk ya nchini Ubelgiji mnamo Januari 2016. Alisaidia kufuzu michuano ya Ulaya maarufu kama Europa League na kushinda taji la ligi la Ubelgiji, Belgian Jupiler League mwaka 2019. Alimaliza msimu akiwa mfungaji bora wa ligi hiyo, akashinda tuzo ya mchezaji bora wa ligi ya Ubelgiji. Yes. Mbwana Samatta alikuwa mchezaji muhimu wa TP Mazembe waliposhinda taji la bingwa Afrika mwaka 2015, ndugu mtazamaji, na 2015, yes, ilikuwa inaitwa 2015 CAF Champion League, akifunga jumla ya magoli 7 na kumaliza akiwa mfungaji bora. Mnamo Januari 2016 aliposhinda tuzo ya mchezaji bora wa Afrika, aliweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza kutokea Afrika ya Mashariki kutwaa tuzo hiyo. Katika ugawaji wa tuzo hiyo uliofanyika nchini Abuja, Nigeria, tarehe 7 Januari 2016, Samatta alikusanya jumla ya alama 127 akamzidi mchezaji mwenzake Robert Kidiaba mlinda mlango wa TP Mazembe na timu ya taifa ya DRC Congo aliyepata alama ya 88. Baghdad, yes, raia wa Algeria alianza, yes, Bounedjah raia wa Algeria alishika nafasi ya tatu akiwa na alama 63. Katika mchezo dhidi ya Moghreb Tetouan ya Morocco, Samatta alifunga magoli 3 kwa mpigo hat-trick yaliyowafanya wasonge hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa ya Afrika. Magoli hayo yanakumbukwa sana katika historia ya klabu ya TP Mazembe. Muda mfupi baada ya kushinda tuzo ya mchezaji bora wa Afrika, alijiunga na klabu ya KRC Genk kwa mkataba wa miaka 4 na nusu. Tarehe 23 Agosti 2018, Samatta alifunga goli 3 kwa mpigo hat-trick dhidi ya Blois Aston Villa muda kama wiki 3 zilizopita, na anakuwa mshambuliaji wa kwanza wa Afrika Mashariki kucheza kwenye ligi kuu ya England ambayo ni kubwa na maarufu zaidi duniani. Striker huyu ametua Villa akitokea KRC Genk ya Ubelgiji ambapo alikuwa akilipwa mshahara wa euro 16,500 kwa wiki ambazo ni sawa na shilingi milioni 43 za Kitanzania, 42, sorry, 42 za Kitanzania kila wiki. Sasa taarifa kutoka Aston Villa zinaeleza kuwa mshahara wa nahodha huyu wa Taifa Stars hautakuwa chini ya pound 40,000 kwa wiki. Champion gazeti linaendelea kuchimba na hivi karibuni litaibuka na data kamili kama akilipwa pound 40,000 kwa wiki.
Hizi na maana yake ni zaidi ya shilingi milioni 119 za kibongo ambazo atakuwa anakunja kila wiki na kuwa mmoja kati ya wachezaji matajiri zaidi ya Afrika. Ni dhahiri kuwa kwa mshahara huo ambao si chini ya pauni 40,000 kwa wiki, Samatta anakuwa mchezaji wa wachezaji wanaolipwa zaidi ya Aston Villa. Mchezaji wa Aston Villa anayelipwa mshahara mkubwa zaidi anapokea pauni 42 kwa wiki, ambaye ni kipa Tom Heaton akifuatiwa na kiungo Henry Lansbury. Wote hawa ni Waingereza, anayepokea pauni 40 kila wiki. Hao ni wachezaji pekee wa Aston Villa waliofikisha mshahara wa pauni 40,000 kwa wiki. Wengine wako chini ya Samatta. Maana yake Samatta atakuwa mmoja wa wachezaji wanaolipwa vizuri zaidi Aston Villa, na huenda akaongoza kwa mshahara kama akipewa pauni zaidi ya pauni 40,000, kwa kuwa mshahara wake kamili haujatajwa, zaidi ya kueleza hautakuwa chini ya pauni 40,000. Mshahara wake utaweka wazi hivi karibuni, lakini haitakuwa chini ya pauni 40,000 kama nilivyosema, wala zaidi ya pauni 60,000. Kilisema chanzo cha ndani cha Aston Villa kilipokuwa na zungumza na baadhi ya gazeti nchini Tanzania. Mshahara huo wa Samatta unatosha kulipwa wachezaji wote wa Simba kwa mwaka mzima kwa bajeti yao ya shilingi bilioni 4, kama alivyoeleza mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu hiyo bilionea Mo Mohamed Dewji. Wachezaji wanaongoza kwa mshahara Simba ni Meddie Kagere anayepokea shilingi milioni 11 kwa mwezi, Clatous Chama shilingi milioni 8.7, John Bocco shilingi milioni 8, Gerson Gaga shilingi milioni 8 na Aishi Manula shilingi milioni 7.5. Hao wote Samatta anaweza kumudu kuwalipa mshahara bila shida na akaendelea kuishi kifahari anavyotaka. Kwa mshahara huo pia Samatta ana uwezo wa kulipa mshahara wa wachezaji na wafanyakazi wote wa Yanga ambao bajeti yao ni shilingi milioni 120 kwa mwezi. Anaweza kuwalipa kwa mshahara wake wa wiki tu na maisha yake mengine yakaendelea baada hapo. Mshahara huo pia unamfanya Samatta awe na uwezo wa kununua fuso mbili ndogo kila wiki zenye thamani ya shilingi milioni 60 kila mmoja. Samatta ambaye atakuwa anavaa jezi namba 20 ameingia kwenye orodha ya wachezaji matajiri na wanaolipwa zaidi Afrika, na sasa fedha zake sio tatizo, labda tatizo liyo matumizi. Samatta ameondoka Genk akiwa amefungia jumla ya mabao 43 katika mechi 98. Anatarajia kufanya makubwa zaidi ya Aston Villa ambayo imemchukua aiokoe na janga la kushuka daraja.